Weka jina la tajiri kwenye mkojo wako ili akupe fedha. Unafanya kazi kwa tajiri, ofisini, nyumbani, shambani, lakini hakupi fedha kabisa. Wakati mwingine wengine nasikia ananiambia amedhulumiwa mshahara. Hakupi marupurupu, hakupi bakshishi zile. Basi tumia mkojo wako mwenyewe kumloweka yeye jina lake, na atakupa fedha yoyote unayotaka. Iwe amekudhulumu mshahara ama anakucheleweshea, iwe fedha ya matumizi, iwe fedha tu ndogo ndogo. Lakini pia hata fedha kubwa itategemea na jinsi ulivyo manifest, jinsi ulivyodhihirisha huyo tajiri akupatie. Habari ya wakati mpendwa mtazamaji, ni ukaribishe tena katika chaneli yetu. Naitwa Tabibu Lois. Katika chaneli hii mpendwa mtazamaji, tunasali, tunatibu magonjwa sugu mbalimbali, lakini pia tunafundisha remedy mbalimbali, nafundisha tiba za nyumbani, tiba ambazo utazipata sokoni tu, sio za kwenda kuchimba porini au wapi. Hapana, ni tiba za sokoni tu. Na tiba yetu kubwa mpendwa mtazamaji, tunatumia zaidi chumvi ya mawe, tunatumia mkojo kwa ajili ya kujitabiria vitu vitokee, lakini pia tunatumia dua. Tunafunga na kuomba. Ukiona mambo hayatoki sana, mambo hayaendi vizuri, funga na kuomba, muombe Mwenyezi Mungu. Basi universe itakupa chochote unachotaka. Kumbuka tu kwamba ndani yako umeumbwa kwa mfano wa Mungu na una uwezo wa kuumba vitu vitokee. Dunia hii iliumbwa kwa neno tu na Mungu. Kwa hiyo na wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu, una uwezo wa kuumba kwa neno na ukatamka vitendo na Mungu akakupa chochote unachotaka. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kutumia mkojo wako mwenyewe kumuomba tajiri fedha akupe. Utachukua mkojo wa alfajiri, weka kwenye glasi nyeupe kama hii inayoonyesha mpaka ndani. Mkojo wa alfajiri saa 10 au saa 11 asubuhi. Kojoa ndani ya glasi, halafu utachukua karatasi nyeupe, plain paper kama hii isiyokuwa na mistari, halafu utaandika majina ya huyo tajiri mara 7. Jina 1, 2, 3, 4. Hakikisha unayajua majina yake yote matatu, na hata ukijua na la mama yake pia ni vizuri. Halafu kishaandika karatasi kama hii, chukua mafuta ya nazi uipake yote, sehemu yote uliyoandika jina. Halafu utachukua hii karatasi ulioandika majina ya tajiri, uroweka ndani ya mkojo wako mwenyewe, mkojo wa alfajiri. Halafu utachukua chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe mimina ndani ya huu mkojo kiasi cha kijiko kimoja cha chakula. Chumvi ya mawe iwe nyingi, kiasi cha kijiko kimoja cha chakula. Halafu utamuomba Mwenyezi Mungu. E Mwenyezi Mungu, ninakuomba ukapate kumgusa bosi wangu huyu tajiri, akapate kunipa fedha za kujenga nyumba, fedha za mtaji, fedha za kununua kiwanja, fedha, yani fedha yoyote ambayo unayotaka wewe. Baada ya kuwa umemuomba, na kumbuka kusali angalau kwa dakika 10. Sali kwa dakika 10, washa udi wako, ama kama huna udi basi sali tu, lakini kumbuka kujitabiria kwa jina la Mwenyezi Mungu, kwa nguvu za ulimwengu. Amen. Sali kama dakika 10. Baada ya hapo utakuwa unachukua mkojo na utikisa asubuhi na jioni. Ewe fulani, namuita majina yake matatu. Kama una majina yake tafuta picha yake. Ewe fulani, mimi fulani, labda mimi ni mfanyakazi naitwa Lois, nataka unipe fedha. Unipe fedha ya kununua kiwanja, ama unipe fedha ya mtaji, ama unipe fedha ya kulipia kodi ya nyumba, ama ada ya mtoto, fedha yote unayotaka. Utamanifesti asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Siku ya 8 kama ninavyowaambia, lamba asali ya nyuki wadogo alafu mfate. Kumbuka pia mwili wako uwe msafi, ogea sana chumvi za mawe. Unakuwa unaogea asubuhi ama maji ya mvua au ya kisima. Kama una maji ya mvua ya kisima, basi hata usiku tu ukitaka kulala, chota maji ya kisima au ya mvua kikombe kimoja, weka chumvi ya mawe punje 7, na uso wako, mikono na miguu, kunadhihirisha Mwenyezi Mungu afungue milango ya baraka, milango ya fedha. Tajiri yako akusaidie, watu kutoka mashariki, magharibi, kusini na kaskazini wakusaidie. Baada ya siku 7 mfuate tajiri asubuhi ukiwa umelamba asali ya nyuki wadogo. Chochote utakachomwambia atakupatia, hata kama atakuahidi ni lazima atakupa. Na baada ya kuwa umemloweka ndani ya mkojo wako, atakuwa anakupa wakati mwingine bila hata wewe kumuomba. Kwa hiyo unaweza kuwa unarudia ile zoezi mara moja kila baada ya miezi 6, kila baada ya miezi 6. Utashangaa tajiri atakupa zawadi. Unaweza ukashangaa kujengea hata nyumba au kununulia kiwanja, akakusomeshea watoto, akalipa kodi za nyumba, chochote unachotaka atakupatia. Kwa hiyo hiyo ndiyo nguvu ya kutumia mkojo wako kumuomba tajiri fedha akupatie. Naitwa Tabibu Lois.
Naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Nikukumbushe kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, magonjwa sugu mbalimbali, vidonda vya tumbo, uvimbe wa kizazi, matatizo ya macho, matatizo ya mafua sugu, kikohozi sugu, vidonda vya tumbo, matatizo mengi. Tunazo pia dawa kwa ajili ya mvuto wa biashara. Unafanya biashara wateja hakuna. Kumbuka, unapoona wateja hakuna, jaribu kuangalia hata mazingira uliopo. Lakini pia ni vizuri sasa hivi dunia imerudi katika mitandao. Tangaza hata katika internet, Facebook, Instagram, TikTok. Tangaza. Halafu tunazo dawa kwa ajili ya mpenzi mkorofi, kumtuliza mpenzi mkorofi anayesumbua sana. Unakuta anakuumiza roho, unaumia, unampenda, lakini yeye hata ajali. Dawa hizo zipo. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume. Kwa hiyo mwanaume ambaye unaona nguvu zako za kiume haziko vizuri, pia dawa hizo zipo. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622 074 085. Kama uko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Usahau kulike, kushare, pia ambia mtu ambaye unajua na matatizo. Nikukumbusha tu kwamba pia kwa wewe ambaye unakuwa unapitia changamoto ngumu ngumu, ninatoa ushauri, ila utalipia fedha kidogo kwa kunipigia hizo namba za simu. Utalipia fedha kidogo, lakini kama wakati mwingine kuna matatizo mengine yanahitaji mpaka nikutumie dawa. Lakini ushauri mdogo mdogo tu, sijui kuondoa nuksi nini hizo, nalipia tu fedha kidogo, halafu ninakuelekeza unatengeneza mwenyewe nyumbani, kwa sababu tiba zangu nyingi ni za sokoni. Naenda sokoni unanunua. Asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Kwa heri.